Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma, Dodoma Media College, kinakutangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Machi 2 mwaka huu katika kozi ya Journalism and Mass Communication kwa ngazi ya certificate na diploma. Kwa ngazi ya certificate, mwombaji awe amemaliza kidato cha 4 na awe na angalau D4, na kwa level ya diploma mwombaji anatakiwa awe amemaliza kidato cha 6 na awe na cheti chochote kutoka chuo kilichosajiliwa na NACTE. Vile vile chuo kinatoa kozi fupifupi za TV na radio broadcasting. Pia kinatoa kozi ya TV production, graphic and design, kozi ya UDJ na computer course. Chuo kinapatikana Dodoma, roundabout ya Bahirodi, Dodoma Media College. Media for Development. Piga simu namba.
Kwa hiyo tunachofanya hapa sisi kama wataalamu wa afya ni kujaribu kutoa mfano ili wananchi waone kwamba hatuagizi vitu ambavyo sisi wenyewe hatufanyi. Tunaagiza vitu ambavyo sisi wenyewe tunafanya. Na kama sisi tunafanya tunapata faida. Mimi kama waziri wa afya nafanya, naibu wangu anafanya, katibu mkuu wangu anafanya, CMO anatumia, wakurugenzi wangu na manesi wangu wanatumia. Hivi kuna hasara na tunafurahia. Sisi tunaona hasara gani kuwaeleza wananchi watumie? Huu unakuwa ni uchoyo wa afya na haina maana yoyote. Sawa? Kwa hiyo wananchi wanahitaji kutiwa moyo, kuelezwa kwa mfano kwamba tunaposema tunafanya mazoezi, tufanye mazoezi. Tunaposema tukirudi nyumbani tunajifanyia hii tiba asili ya kujifukiza, mwingine ya kunywa, ziko nyingi. Sisi wenyewe tuwe wa mfano. Tunaposema tunakula matunda, matunda yako aina mbalimbali, sisi tuwe wa mfano. Tunaposema tunafanya usafi wa mwili pamoja na mazingira, sisi wenyewe tuwe wa mfano. Tunaposema sisi tunahudumia wagonjwa kwa viburi vyote, wengine hata maski hatuna. Wanavaa wakienda pale kule wanavua wote. Na hatuumwi. Ndio wapo wanaoumwa, ndio wanasema inategemea pia mwili wako umekaakaaje. Kwa hiyo hapa kikombe changu kama hiki, nyie ambao mnakuja hospitali mnasema kwamba labda wanazuia, hawazuii, ni hofu zenu tu. Tumeshakubaliana, na ndio maana wataalamu wote hapa wanakuambia wao wenyewe watumia. Wewe usimuulize mtu. Wewe unaitumiaga nyumbani hata kabla hujaugua, njoo mwambie mimi nina dawa yangu hapa. Socket hiyo hapo nitachemsha maji yangu, kama ni ya kuchemsha, kama ni nini, vyovyote vile. Mi yangu hii hapa inahitaji maji ya kuchemsha. Inaitwa bubiji, si ndio? Nachukua maji yangu ya moto. Unaona? Ongeza. Naweka hapa. Hiyo. Kwa sababu kikombe ni kidogo na maji ni machache. Naweka tu mimi hapa. 1, 2, 3. Najipimia mwenyewe. Unaona? Umeshawahi kusikia Vicks? Unaona? Inakuja mpaka kwenye macho, yani unaona kabisa kwamba pua zinafunguka. Kama na kijiko na koroga koroga hivi ili mvuke upande. Hasa akili hizi wameshazirisi hawa madaktari wote unavyoona. Wanatumia dawa za tiba asili. Mmoja huyu hapa kaja kanywa hii hapa uzima. Zimepita kwenye mikono yetu ya wataalamu wetu, walau huyu hapa ni nesi, huyu nesi mbobezi kabisa, bingwa huyu nesi huyu Salome wa siku nyingi. Amekunywa hapa, umemuona. Inaitwa uzima hebu. Na amesema yeye anakunywa kabla asubuhi
Asubuhi na jioni.
na jioni. Chandika, njoo urudie hapa.
Inakuja ya kwangu nimeagiza waione.
Na ya kwako ije uonyeshe. Huyu ni mkurugenzi wa hospitali.
Inakuja maanake iko ofisini.
Huyu ndio bingwa mabingwa. Na yeye anatumia.
Inakuja sasa hivi nimeonyesha.
Profesa Museru wa Muhimbili ushawahi kumsikia? Anatumia. Sawa? Nani mwingine nimtaje hapa anayetumia? Mganga mkuu wa serikali anatumia.
Anatumia.
Nikutajie nani mwingine? Katibu mkuu anatumia wa Wizara ya Afya. Sawa? Kwa hiyo wataalamu ni wengi wa afya wenyewe wanaotumia. Sasa tunachosema ni kwamba tujitokeze tuseme Kwamba na sisi tunatumia zinatusaidia ili wengine nao wapate moyo wa kufanya nini? Wa kutumia. Maisha ni zawadi, nikijua siri yake nikupe na wewe. Lakini hatusemi watu wasiende hospitali. Hospitali waende na waende nazo wakatumie huko huko. Mimi natumia hii hapa Bupiji. Najifukiza. Nataka niwaonyeshe hapa ili na nyinyi kama wewe unatumia uzima, wewe hii hapa ni planet, si ndio? Kila mmoja kwa jinsi anavyoona kwamba mimi hii inanifaa kwa uwezo wangu mimi, sawa, na jinsi ninavyoitumia inavyonipendezesha.
Planet.
Alafu sio lazima utumie hiyo siku zote. Kwani malaria sina dawa kama tano? Si unaweza ukatumia hii sasa hivi ukasema natumia hii kutokana na kwamba hii mimi hainisaidii.
Kesho.
Tusilete mambo yakawa makubwa sana nchini kama vile Tanzania inafanya kitu cha ajabu, wakati hawa wazungu wanaotuletea hizi dawa wanachukua miti hii wanakwenda kuitengeneza, lakini na kwao wanachukua miti hii wanatengeneza dawa za asili wanatumia. Vyote vinasaidiana, kwa sababu hata kwenye hospitali kuna mahala unachukua dawa moja mbili tatu unaziunganisha kutibu ugonjwa mmoja. Kwa hiyo hizi zinasaidia za kujifukiza na kuna za kunywa. Sawa? Ya kunywa wewe umeniambia hapa yako wewe Covidol, si ndio?
Ndio. Ndio.
Hii hapa ulikuwa unatumia Covidol.
Nilikuwa natumia kweli.
Si umeona? Sio amekuja hapa siku mbili tu tayari mambo mazuri. Covidol unatumia. Kuna mwingine anatumia Nimcap. Hiyo Nimcap.
Nimrika ndio inaitumia.
Nimricap. Haya, kunywa na wewe hapa watu waone.
Yeah, hapa naona kabisa kwamba sio kwamba nimeichukua sasa hivi.
Ehe.
Nimeshaanza kuitumia, unaona iko hapa.
Hasa huyu anaumwa, huyu si haumwi.
Sio humu.
Haumwi, anatumia tu. Tiba asili.
Nimri hapa.
Piga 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 hapo yani.
Kimoja.
Piga. Piga.
Mheshimiwa, nashukuru sana.
Hayo maji mbona mleti? Piga hapo. Naona
Vijiko viwili, kwa hiyo cha pili hicho.
daktari. Maji yako wapi? Haya. Unaona?
Kwa hiyo hii anakunywa asubuhi, mchana na jioni. Ndio maana umeona niko nayo, nazunguka nayo, nabeba.
Na jioni.
Akitoka hapa narudi nayo, kutwa mara tatu, vijiko viwili.
Kutwa mara tatu. Wewe tunazipata hata kesho tunaweza tukazipata.
Vya jioni. Inapatikana hata hapa kuna kitengo cha NIMRI. Kwa hiyo tunanunua hapa hapa.
Ngoja
Wanasafisha kuzitoa Dar es Salaam wanazileta.
Sasa kwa habari ya tiba asili ambayo tunasema lazima tutumie tiba zetu za asili. Ndio maana inaitwa tiba asili. Huzuiwi kutumia ndani ya hospitali. Ni kumwambia tu muuguzi unayemkuta, daktari unayemkuta, mimi bwana nitatumia dawa zenu zote lakini mimi na dawa yangu hii hapa. Hiyo tumeshafungua milango. Kwa sababu hata wao wenyewe wanatumia.
Sawa sawa.
Salomo unatumia?
natumia.
Toa ushuhuda.
Mimi ninatumia ile dawa ya nani,
Mwingine achemsha maji.
kale ka nani, maji yanaenda kuchemsha uzima,
Ni uzima.
Uzima, wewe unatumia uzima.
natumia uzima.
Unaifanyaje hiyo dawa ya uzima?
Mimi sijifukizi, huwa najidondoshea matone mawili na meza, alafu naanza kuvuta hewa,
Tumia pua.
natoa natoa kwa mdomo, alafu natoa kwa njia ya pua, inafungua mapafu na njia ya hewa puani.
Pua.
Basi naendelea na kazi, na nikiwa naondoka pia kwenda nyumbani najifanyia hivyo hivyo asubuhi na jioni, naendelea na
Unaendelea na kazi. Na jioni.
Ni maji ya mo?
kazi. Eh?
Ni maji ya kuna kadawa.
Kako kadawa una matone mdomoni.
Umekaacha wapi? Nyumbani?
Nimekaacha, lakini iko hapa, ngoja nikachukue nije niwaonyeshe.
Kachukue uje tuonyeshe. Unaona? Huyu umetumia nini?
Alafu uzima.
Uzima.
Kwa hiyo
Mafuta inakuja natokea puani.
Geuka kule.
Inatokea. Shukrani.
Safi sana. Bravo. Bravo.
Watu tunazipataje sasa mheshimiwa?
Sasa ndio hivyo. Tunasema kwamba, narudia maneno yangu kwamba sasa hivi kama Watanzania tuko kwenye mabadiliko ya tabia zetu za maisha zinazozalisha magonjwa. Na tumeamua mwaka huu 2021 tumeutangaza kama mwaka wa kuwasukuma Watanzania waende kwenye mabadiliko ya tabia za maisha zinazozalisha magonjwa yanayozuilika. Magonjwa yanayozuilika yapo yasiyo ya kuambukiza na yapo ya kuambukiza, lakini yote yanazuilika. Lakini kwa sababu ya tabia zetu za maisha yanatupata yote, yasiyo ya kuambukiza na yanayoambukiza ambayo yangezuilika. Magonjwa yasiyoambukiza ambayo yangezuilika, kwa mfano pressure, shinikizo la damu, ili linazuilika tu.
Kama mwili wako utakuwa umeweka vizuri katika mtindo wako wa maisha, ukaachana na habari za chumvi, vyakula vyenye kuzalisha mafuta mengi, ukafanya mazoezi sana, si ndio? Na mazoezi ya ukaachana na kukaa kwenye magari, kukaa sana nyumbani, ukatembea, sawa? Ukala matunda, ukala mboga mboga, mashinikizo ya damu yatakaa mbali na wewe, sawa? Ukishakaa mbali na shinikizo la damu, hutaweza kukutana na ugonjwa wa moyo. Lakini kuna visukari. Visukari pia ukifanya mazoezi, mwili wako ukawa uko vizuri, ile vichocheo vya mwili tunaita insulini vikakutosha ndani ya mwili wako, au labda upate kisukari ambacho kimetokana na tatizo lingine la kuua ile insulini ya mwili. Ukifanya mazoezi, ukala vyakula vizuri, mwili wako ukawa uko mzuri, kisukari kitakaa mbali na wewe, si ndio? Lakini hivyo vikishakaa mbali na wewe, usisahau kwamba umepita mtihani mmoja wa magonjwa ya jamii isiyoambukiza. Maanake huwezi kumwambukiza mtu pressure wala huwezi kumwambukiza mtu kisukari kwa kushikana mikono. Hayo hayaambukizani, yana historia yake ya kutokea. Sasa uje upambane na magonjwa yanayoambukiza ambayo na yenyewe yana kanuni zake. Kanuni zake ni za usafi, ndio zilizo kubwa. Usafi kuanzia wa mikono, usafi wa mwili wote, usafi wa mazingira. Hizi habari za malaria zitakaa mbali na wewe, habari za vipindupindu, habari za typhoid zitakaa mbali na wewe, unaona? Na mambo mengine yote yatakaa mbali na wewe kwa sababu unazingatia kanuni za usafi tunazozifundisha kila leo.
Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma, Dodoma Media College, kinakutangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Machi 2 mwaka huu katika kozi ya Journalism and Mass Communication kwa ngazi ya certificate na diploma. Kwa ngazi ya certificate, muombaji awe amemaliza kidato cha 4 na awe na angalau D4, na kwa level ya diploma muombaji anatakiwa awe amemaliza kidato cha 6 na awe na cheti chochote kutoka chuo kilichosajiliwa na NACTE. Vile vile chuo kinatoa kozi fupifupi za TV na radio broadcasting. Pia kinatoa kozi ya TV production, graphic and design, kozi ya UDJ na computer course. Chuo kinapatikana Dodoma, roundabout ya Bahirodi, Dodoma Media College. Media for Development. Piga simu namba.